Mimi naitwa Petro Stefano Maharage, ni mwenyeji wa Shinyanga.
Ndio.
Namshukuru Mungu maana amenifungua uchumi. Uchumi wangu mimi baba, hapo nyuma nilikuwa kila nikifanya chochote akiendi.
Ndio.
Kila nikifanya chochote akiendi.
Oh.
Kwenye sehemu ya utukufu ambayo ilifanyika mwezi wa kwanza tarehe 26, baba ulisema mnaenda kumiliki, mnaenda kufanikiwa.
Ndio.
Kuanzia pale baba ulikuwa kama umeniwashia moto.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Mungu aliponiambia ni semina ya utukufu wangu, hasemi kitu kimoja, kuna vitu anaviachilia, ndipo utakwenda kumiliki na kutawala. Ndio maana akasema watu wengi wanapitishiwa baraka kwenye mikono, ni kama unanyang'anywa. Yaani zikifika tu mahali pap, shida inatokea hapa, inatokea pale, inatokea hapa, inachukuliwa. Kama unafanya kazi, mshahara wako ni mzuri, ndugu zako naona wote wanakuangalia hivi. Ukipata tu namna hiyo unasikia tukio la mgonjwa na hivi huku na mwingine huku, mwingine amekamatwa, mwingine ameumia, mwingine hivi, vifedha vyako vyote vinaenda. Ujue unabarikiwa, lakini kuna roho inayezuia usimiliki na kutawala. Utapewa kumiliki na kutawala.
Ushuhuda unaendelea.
Mwaka huu sijawahi kufanya biashara tokea nizaliwe kama mwaka huu. Wakati nakuja baba, nilikuwa ni wakala wa Coca-Cola tu.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi na maduka zaidi ya manne.
Zaidi ya manne.
Zaidi ya manne.
Wow. Hongera sana.
Nilipotoka kule baba, kitu ambacho nilikuja nikakaa nikaona kama kulikuwa na nyoka ambaye alikuwa amenifunga.
Ndio.
Baada kama ya siku tatu tu baada ya kutoka kwenye sehemu ya utukufu, nikamwona nyoka mkubwa sana ambaye alikuwa ameniviringisha, mweusi, akaanza kutoka kwenye mwili wangu. Atoka kwenye mwili wangu eti nikachukua kama mti nikawa kama nampiga, anaenda tu mpaka akapotea.
Mpaka akapotea.
Mpaka akapotea.
Kutoka hapo mabadiliko yakatokea.
Kutoka pale baba mabadiliko yakatokea makubwa sana. Jambo jingine baba la kuongeza ni kwenye hii semina ambayo imefanyika Arusha, maana nilikuwepo.
Ndio.
Nilipotoka kule nambariki Mungu, nimejenga guest ya vyumba 13 mpaka sasa hivi, jambo ambalo sikuwa nalo,
Pe Yesu makofi kabisa.
ambao mpaka inaenda kukamilika itakuwa takriban na milioni 70.
Nani amefanya hivyo? Nani amefanya hivi vitu?
Mungu amefanya.
Naomba neema ya Mungu ikawe pamoja na wewe. Hebu sema amina kama unanielewa.